Sare ya bao 1-1. Kwako mchezo umekuwa ni mchezo wa aina gani? Kabla tujaanza kumgusia Ladack Chasambi ambaye amepeleka maumivu makali sana katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametokea siku ya leo. Kilichotokea ni moja ya mpira. Ukiona mtu labda ana doubt vitu ambavyo mpira hajui. Chasambi alichofanya ni moja ya mchezo wa mpira wa miguu. Ukimlaumu unakosea. Yule hahitaji kulaumiwa, yule inabidi kufarijiwa. Yule kwa sababu ya pressure na watu kutoelewa mpira, wanaanza kumlaumu Chasambi. Lakini mpira watu tunaona wanajifunga, ni vitu vya kawaida katika mpira. Nia yake ilikuwa ni nzuri, bahati mbaya imetokea goli limeingia. Kwa ujumla ni kwamba Chasambi kilichofanyika wasimbebeshe mzigo. Ile ni pati ya mpira, mpira ni magoli. Na ni kweli goli limeingia.
Watu wengi wanasema kwamba Chasambi alikusudia kujifunga. Ni kweli mchungaji, kwa namna alivyorudisha mpira nyuma, Ladack Chasambi alistahili kujifunga?
Nasema hivi, Chasambi kitu alichofanya amefanya katika pati ya mpira. Bahati mbaya, je, kipa angeucheza ule? Ingesema hiyo kitu. Ni bahati mbaya kipa naye akaja akashindwa kucheza, ikawa goli. Matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Pale usipotarajia unapata kitu ambacho hukustahili. Je, ulitegemea Yanga kwamba hataenda robo finali? Unacheza nyumbani, ugenini umeshinda. Lakini nyumbani hapa kapata sare, kashindwa kushinda. Kwa hiyo ndio mambo mpira alivyo. Kwa hiyo mimi watu wa Simba nataka kuambia wasimbebeshe Chasambi mzigo. Ile ni pati ya mpira. Mpira ndio matokeo yake jinsi yalivyo.
Mchungaji, kawaida yako mechi za Simba lazima uanze na maombi. Watu wengi wamejiuliza, comment zimekuwa nyingi sana. Mechi hii ya Simba hujaanza na maombi, kwa nini vimbwanga vingi vimetokea?
Kwa kweli na mimi si kitu gani kimenipitia. Yaani katika vitu ambavyo vimefanya blunder na mimi nasema Mungu nisamehe, ni mechi hii. Yaani mechi hii nimeshikwa na kitu gani? Hata leo hata kusema niombe nimeshindwa kuomba kabisa kabisa. Sikukumbuka kama kuna swala kama hilo.
Matokeo ya leo ya Simba yanachangiwa na wewe mchungaji.
Lawama nipewe kwa kweli. Kwa kweli nasema lawama nipewe. Kwa sababu gani? Leo kwa kweli nimesijaomba kabisa. Na sio kawaida yangu. Yaani nimekuwa tu busy busy, nimekuwa busy busy mpaka mpira si nishajua kwa sababu ni mechi ya si kitu gani kilinifunga.
Na watu wakapata nguvu kukuendea hapo hapo kama mchungaji hajaomba.
Yaani kama walijua. Na nikwambie mimi mwanzoni nimesha kusema mechi ambayo natarajia Simba anafungwa ndo anashinda. Mechi ambayo kutarajia Simba ndo anapoteza. Nishasema hayo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hii mechi leo tumeipoteza sisi katika moja ya principles za mpira. Hatujafunga eti hatujatoa sare eti kwa sababu eti alaumiwe mtu fulani. Hakuna mtu akumlaumu. Mbona matokeo yamemlaumu mtu? Matokeo yanapotokea design hii wote lazima muwe kitu hiki kimoja, kwamba ni matokeo ya nini?
Kimoja.
Ya mpira.
Ya pili.
Ya.
Kwa namna sasa ya viongozi wa Simba, namna hili jambo watu wakalileti kwamba Ladack Chasambi aliibuka na kusema kwamba role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli, watu wakajumuisha matukio wakasema huenda Ladack Chasambi achunguzwe, huenda kuna kitu mchungaji.
Ndio wale nilikuwa nakwambia. Mtu kamuzi mzee wa watu kavaa kanzu, mzee katoa laana. Wewe umemtukana hivi, yule kijana akakimbia kwenda kushika kanzu ya mzee. Bahati mbaya ile kanzu tena ikafanyaje? Ikachanika.
Unamaanisha nini mchungaji?
Ina maana kusema vipi? Yeye kaja kuomba msamaha kwa yule mzee, bahati mbaya kumbe kanzu ilikuwa ishachokea. Mzee akasema yaani umemtukana. Unakuja unanichania tena na nini?
Na nguo.
Kilichotokea kwa Chasambi mwanzoni yeye alizungumza katika ile hali ya kawaida ya kumpenda mtu. Mtu kama unampenda unampenda, huwezi kulazimishwa. Sasa mambo yamefuatana. Amesema yale maneno, bahati mbaya na yeye kajaribu kwa mpira kama anatoa pasi haikumfikia mlengwa, goli likaingia. Kwa hiyo watu wanajumlisha yale. Ndio
Yale matukio huenda akamhukumu Ladack Chasambi.
ile ni ajali ya kazi. Yaani ile ni ajali ambayo imetokea kazini.
Watu wengi wamereact mchungaji. Ni kweli viongozi, mimi na wewe tunaongea hapa, ni kweli viongozi huenda wakachukua hatua kwa Ladack Chasambi kwa namna ambavyo tunajua hizi timu kubwa.
Sasa watamchukulia hatua kwa lipi? Wakimchukulia hatua Chasambi, wamchukulie na Fondo. Sababu yeye katoa assist nyingi sana. Kama utamchukulia Chasambi, Fondo ndio mchukulia hatua na Kijiri mchukulia hatua. Kwa sababu wote wamejifunga.
Ladack Chasambi tunatarajia aibuke mitandaoni na kuwaomba wana Simba msamaha.
Atatoa msamaha tu, ataomba msamaha kwa sababu sisi tuna focus ubingwa. Bahati mbaya naye amekuja amescore goli. Kwa sababu kascore goli sasa. Sasa tukirudi katika ile hali ya mitaa, watu wanakuambia pale ni mbali. Kama ni mbali, alishindwaje hata kuutoa? Alishindwaje hata kuupiga pembeni ikawa kona? Kwa nini amelenga goli? Alafu mbaya zaidi anakuambia amepiga mpira, alafu kama unakata cross yani.
Yaani kwamba mchungaji unamaanisha nini?
Kama unakata cross ukaingia moja kwa moja, watu wa mitaani. Ila mimi nazungumzia kimpira.
Watu wa mitaani wanamaanisha nini sasa?
Ndio maneno wao wanayosema kwa hiyo wewe yule bwana kazamiria. Kwa nini asingetoa huku? Kwa nini kapiga moja kwa moja na mpira umekuwa kama unakata kona ukaingia golini? Alizamiria. Ndio watu wanavyosema. Ila mimi nawakanusha kwamba hakudhamiria. Ni bahati mbaya ya mpira. Ile inatokea hata Ulaya tunaona.
Mbio za ubingwa zipoje mchungaji?
Ubingwa uko pale pale. Ubingwa uko pale pale. Hakuna mtu akumzuia Simba. Haya ni matokeo kama matokeo mengine. Maana yake ni ipi? Simba ubingwa wa NBC uko pale pale. Narudia tena. Simba ni bingwa mwaka huu. Simba ni bingwa mwaka huu. Simba ni bingwa mwaka huu.
Mchungaji, umedondosha alama. Watu wengi wanajiuliza dabi inakaribia, huenda tena mkadondosha alama.
Safari bado ni ndefu. Kuna kukutana na Azam, kuna kukutana na Yanga, kuna kukutana na Tabora, Yanga Afrika huyo.
Unachukua alama ngapi kwa Young Africans?
Nakwambia swali hilo. Yanga Afrika atakutana na Azam, atakutana na Simba, atakutana na Tabora, atakutana na timu zingine. Kwa hiyo watu wanaopiga mahesabu kwamba Yanga anakuchukua ubingwa, hiyo wafute. Simba bado ni bingwa pamoja na kutoa sare.
Mchungaji, mechi ya leo imeonekana ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa Simba kupata matokeo, lakini unasema kwamba ubingwa bado uko pale pale. Pressure leo huenda ikawaandama mashabiki pamoja na viongozi wa Simba.
Hakuna pressure. Pressure kwa mtu ambaye hajui mpira. Hii ni sare. Simba hajapoteza.
Sare kwa Simba imeonekana kama amepoteza alama 3.
Nasema hivi, Simba amepata sare katika pati ya mpira. Kwa hiyo sisi tusubirie mechi ya Yanga anakuja kujazia hizi hapa. Maana hesabu hizo.
Yaani
Simba kama anavyopiga hesabu kwenye shirikisho, naye anapiga hesabu kwenye NBC. Yanga atajazia hizi point.
Yaani kwamba pointi ambazo umezidondosha leo.
Yanga ndio atazijazia. Na Simba anabebea ubingwa kwa Yanga. Mechi yako na Simba ameshinda tu. Simba akishinda mechi, mimi ndio mtu wa kwanza kutangaza Simba bingwa.
Yaani kwamba mkishinda mechi dhidi ya mpinzani wenu.
Simba mabingwa. Na ndio tunatarajia hivyo. Na ndivyo itakavyokuwa. Sasa nashangaa watu wanahangaika na mechi ya leo eti. Hii mechi ya leo ni ya katikati tu, tunaangalia mechi ya Yanga. Mechi ya Yanga ndio Simba moja kwa moja mimi nitatangaza ubingwa wa Simba. Mimi kama mimi.
Mechi ya leo haijakuumiza sana mchungaji.
Imeniumiza nini? Wakati safari bado moja. Kwani Yanga atuacha pointi ngapi? Pointi ngapi katuacha Yanga?
Takriban 2 mpaka hivi sasa.
Ni mbili, moja.
Moja. Moja.
Akatuacha na pointi moja. Sasa si ndio Yanga tunamshinda, tunamfunga Yanga, alafu tunakuwa juu na pointi mbili. Simba si bingwa, kuna kile. Ni hesabu tu. Kwani Yanga kila bingwa anafeli wapi? Hesabu ya calculator. Simba na wini wapi? Hesabu za calculator. Hesabu yetu tukimfunga Yanga Simba bingwa. Kweli.
Wanasema kwamba Young Africans akikaa juu kileleni ni ngumu sana kumtoa.
Hizo hesabu za kizamani, hizo hesabu za pai kipenyo, sio hesabu za hivi za sasa hivi.
Hesabu za nini?
Hesabu sasa hivi ni kutoa na faida. Basi. Hesabu za sasa hivi ni kutoa. Yaani unaweka hesabu unatoa unapata faida.
Hesabu za zamani.
Ilikuwa kipenyo au tafuta njia. Ndio hesabu wanazosema nani Yanga Afrika.
Mchungaji, inabidi umalize kwa maombi. Ulisahau kuombea Simba wakati wanacheza, huenda ndio ukasema kwamba huenda inatokana na wewe pia kuto kuiombea Simba. Watu wengi wanasema kwamba umefanya makosa makubwa sana. Wewe unamalizaje sasa?
Mimi kwa ujumla mechi inayofuata ndio nitaomba. Umeona bwana? Kwa leo siwezi, ila namshukuru Mungu kwa hili ambalo limefanya nini?
Limetokea.
Limetokea. Kwa leo ninamshukuru Mungu sana kwa hili ambalo limefanya nini? Limetokea. Mimi sio mtu wa lawama. Mimi ni mtu wa kufanya nini? Mbona siku zote ananipa raha? Simba ananipa raha. Leo hii kwa nini nichukie kitu gani? Watu leo ambao wamechukia, wanamchukia Chasambi ni watu ambao sio wa mpira.
Wapo mashabiki wa Simba si wa mpira.
Nasema mtu atakayemchukia Chasambi sio mtu wa mpira.